Utakalo. Hata ukitaka kugeuka wewe ndio chupa ya kuwekea pombe, geuka tu. Yafahamu eh? Nenda kiwandani waambie nipakieni mie. Si kuna ndugu zetu wamegeuka makontena ya kutuletea mabalaa ya unga, au sio? Wengine wakapasuka huko huko katika ndege wakafilia mbali. Haya, idha lam tastahi fasna ma shi'ita, kama huna adabu mbele za Allah, kama huna adabu mbele za mtume wa Allah, fanya utakalo. Lakini hii fanya utakalo sio maana yake amri, inaitwa tahadidi. Fanya ukione. Ndio Mungu anasema hapa, anawambia wanafiki, anawambia nini? I'malu ma shi'tum, fanyeni mtakalo. I'malu ma shi'tum, fanyeni mtakalo. Hili limekuja katika suratu Fussilat, eh? Kulistahziu, fanyeni kejeli na istihzai, kama ilivyokuja katika surati Fussila, i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakayo. Kama hamtaki muongozo ulioletwa kupitia Mtume Muhammad, fanya utakalo baba, si hujali weye, fanya utakalo. Tayib, inna Allaha lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu mukhrijun, yeye atadhihirisha ma tahadharuna, yale ambayo nyinyi mnatahadhari nayo. Mungu atayadhihirisha kuwafahamisha waumini wake, huyu siye, huyu siye, huyu siye. Mungu atawafahamisha eh? Tumefahamiana? Tayib. Aya zetu zinaendelea. Imekuja kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, maneno yanasema am hasiba alladhina fi qulubihim maradhun, wanadhani wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna unafiki, allan yukhrija Allahu adghanahum, kwamba Mungu hataweza kudhihirisha mifundo na ule unafiki uliomo ndani ya nyoyo zao. Akaendelea kusema wala unashau, lau tungelitaka, anamwambia Nabii Muhammad, la arainakahum, tungelikufahamisha na kukuonyesha fulani siye, fulani siye. Lakini hata hivyo fala araftahum bisimahum, utawajua wanafiki kwa alama zao. Wanafiki wanazo alama, sawa? Wanafiki wanazo alama, ziko nyingi. Hatuwezi kusimama tukamwambia wewe ni mnafiki, kwa sababu Mungu mwenyewe yupo. Lakini wanafiki wanazo alama zao. Miongoni mwa alama zao ni viapo vya uongo. Miongoni mwa alama zao kuweka ahadi wasitekeleze. Miongoni mwa alama zao wakiaminiwa wakapewa kampuni, wakapewa shirika, wakapewa wizara, wakapewa uuzaji wa duka, inakuwa tena ndiyo mali yake yeye. Hizo zote ni katika alama za unafiki. Yakikusanyika mambo matatu haya, Mtume anasema kana munafiqan khaliswa, anakuwa mnafiki aliyekuwa hana tatizo lolote, ni mnafiki moja kwa moja. Sawa? Hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya zinaendelea. Inna Allaha mukhrijun, Mungu atadhihirisha ma tahadharuna, yale yote mliona tahadhari nayo. Wala in saaltahum, kama utawauliza Muhammad, kama utawauliza hao wanafiki, kwa nini mmesema moja mbili tatu? La yaqulunna, wao watasema wakijitetea, innama kunna nakhudhu wa nal'abu, Sie hatukukusudia kusema kweli, maneno tuliyokuwa tunasema kweli tumeyasema, lakini wenyewe tulikuwa tunatania tu na kucheza, eti utani wa kumtukana mtu. Hawana lile la kujitetea, eh? Lakini idha saaltahum, ukiwauliza hao wanafiki, wala in saaltahum la yaqulunna, wao wallahi watasema innama kunna nakhudhu wa nal'abu, sie tulikuwa tunazama kujifurahisha na kucheza. Ay wala in saalta ya Muhammad haulai lmunafiqina amma qalu min albatili walkadhibi, kutokana na yale walioyasema ambayo ni batili na uongo, fi hakika, kukuhusu wewe, wa fi haqi lislami, na kuhusu Uislamu, la yaqulunna laka ma kunna jadina, watakujibu hatukuwa tunasema kweli, tulikuwa katika matani. Yuko kafiri mmoja alitamka maneno mabaya kuhusu Uislamu na Uislamu wa upande fulani katika nchi fulani. Akatamka wazi wazi, hatuko tayari kuacha sehemu fulani. Kwa sababu gani? Waislamu wanaweza wakaleta magaidi na watu wabaya. Watu walipoangalau ile pumzi ya kuonyesha sie Waislamu tungali hai, sio ile ya kutetemeka, eh? Angalau ukaonekana kama Waislamu. Hakuna siku hizi Muislamu anaweza kutetemeka. Yaani Waislamu wote wanaangaliwa hapa rohoni na wanaangaliwa chupa ya dripu inakwenda, kwa sababu mtu akifa maji ya dripu hayaingii katika mwili. Ndio Waislamu sie sasa hivi, umefahamu? Yaani sie tuko mahututi, hakuna mwenye kauli katika Waislamu, hili hatulitaki. Lakini ilipokuwa imeonekana kama Waislamu wametweta kidogo, kwa sababu chupa ya dripu inakwenda, wakatokea watu wengine eti hayo maneno yake binafsi, hayo maneno hayo sio katumwa na wizara hayo. Ha? Maneno yake binafsi kazungumza mahala pa heshima, wenyewe mnapata adhimikia, mnapaheshimu, alafu ukatuambie maneno yake binafsi. Umefahamu eh? Ndiyo yale ukiwauliza watasema kunna nakhudhu wa nalabu, hatukuwa tumekusudia kweli sie. Ndio tunavyochezewa hivyo Waislamu. Lakini kwa kuna Waislamu wenyewe hatuko hai, hizo dripu zenyewe tunatungikiwa na wao, au sio mwalimu? Nani anaweza akasimama kwa niaba ya Waislamu? Hili hatutaki kama Uislamu, kama taasisi ya Kiislamu, hili hatulitaki. Uliwahi kusikia wewe siku moja? Kul, sema Muhammad, abillahi, haya maneno yashikeni Waislamu, abillahi, hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ayatihi, na aya za kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, wa rasulihi, na mtume wake Muhammad, kiumbe bora na mtukufu kuliko viumbe wote, kuntum tastahziuna, ndo mmekuwa watu hawa nyie mnawafanyia kejeli na istihzai. Kitabu cha Mungu kifanyiwe kejeli kweli? Mmefikiri mara ngapi mtume wa Mungu afanyiwe kejeli? Mmefikiri mara ngapi Mungu mwenyewe afanyiwe istihzai na kejeli? Abillahi, hivi Mungu wa kitabihi wa ayatihi, na aya zake Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake Muhammad, kuntum tastahziuna, nyie ndo mmekuwa vitu hivi mnavifanyia kejeli na istihzai. Basi hamkuona mahala pa maskhara? Mahala pa maskhara kumfanyia maskhara Mungu, kumfanyia maskhara mtume, kumfanyia maskhara Qur'ani.
Ndio Mungu akaleta aya katika surati Zuhrufi, akamwambia mtume wake na Waislamu, fadharuhum, waache kama wanafanya maskhara Yakhudhu, wazame katika dunia yao, wayalabu, wacheze na mambo yao ya batili, hata yulaqu, kuna siku watakuja kukutanishwa, yaumahumulladhi kanu yuadun, na siku ambayo wamekuwa wakiahidiwa. Leo waache wazame, si wanacheza? Wacha wacheze, wache wafanye kejeli, wacha wafanye istizai, wacha watuunganishe na magaidi. Lakini hata yulaku, ila an yulaku, wataendelea kufanya upumbavu huo mpaka siku ambayo watakutanishwa, yaumahumulladhi kanu yuadun, na siku ambayo wamekuwa siku zote wakiahidiwa. Katika surati Yasin anasema yauma yakhrujuna minal ajdathi siraa. Surati Yasin hiyo au nimekosea mie? Yauma yakhrujuna minal ajdathi ila rabbihim yansiluna. Basi aya huku mwanzo haikuanza hivyo. Watatoka na itaka hii yauma yakhrujuna minal ajdathi siraan, wanatoka katika makaburi haraka haraka, kaannahum ila nusubin yufidhun, utafikiri wanakimbilia mahala imechomekwa bendera, kuna mkutano wa mikoa 10. Kila mtu anakimbilia huko, aliyekamata tairi, aliyekamata boneti, aliyokaa juu ya huko. Siku hizo hata usalama barabarani hajali hakuna. Kaannahum ila nusubin yufidhun, lakini wanakwenda khushaan khashiatan absaruhum, hali ya kuwa macho yao yamekodoka. Tarhakuhum dhilla, tayari wamefunikwa na udhalilifu, wakati huku duniani walikuwa mabwana wakubwa. Tarhakuhum dhilla dhalika alyaumu alladhi kanu. Hii ni siku ambayo ina ahadi. Baba, usifanye maskhara, usiisahau siku hiyo. Kwa hivyo ndio Mungu anasema hivyo, fadharuhum yakhudhu wa yalabu hatta yulaqu yaumahum alladhi kanu yuadun. Katika aya nyingine subhana, katika surati Tur anasema fayauma idhin, siku hiyo, fayauma idhin, siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema lilmukadhibi, fawailun yauma idhin lilmukadhibina, adhabu kali siku hiyo itawathibitikia wote waliokuwa wakikadhibisha. Akina nani mukadhibina? Alladhina hum fi khawdhin yal'abuna, wale ambao katika mambo yasiyo na faida katika dunia wamezama mipango yao, akili zao, elimu zao, uchumi wao, wote wanaiangalia dunia. Basi hiyo siku ya Kiyama Mungu anasema fawailun lahum yaumaidhin, adhabu yao siku hiyo. Lakini leo dharuhum yakhudhu wa yalabu, waache wacheze, wache wazame na dunia, wanaona wamefika. Tayib, abillahi wa ayatihi, hivi Mungu na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahziun, mmekuwa nyie mwafanyia kejeli, istihizai. Basi Mungu atawambia hiyo siku ya Kiyama, la ta'tadhiru, leo msitake udhuru wowote, hamna sababu ya kutaka udhuru. La ta'tadhiru, msitake samahani. Kad kafartum ba'da imanikum, nyinyi mulikuwa waumini mwanzo kwa kutamka shahada, mukarudi katika ukafiri kwa kuukumbatia unafiki. Sawa, eh? Hakuna sababu ya kutaka udhuru.
Kad kafartum bi ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum. Allah akiwazungumza wanafiki wakiwa bado duniani anasema kama tutalisamehe kundi la wanafiki kwa kutubu na kurejea katika imani sahihi, nuadhibu taifatan, kundi jengine litakufa na unafiki, tutaliadhibu biannahum kanu mujrimin, kwa sababu wanafiki wamekuwa waovu. Aya yetu ya mwisho kwa leo, almunafiquna, wanafiki wanaume, walmunafiqatu, na wanafiki wanawake, ba'dhuhum min ba'dhin, wote ni kitu kimoja. Usihangaike na ujana dume wala ujana kike, maadamu ni wanafiki wote ni kitu kimoja. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Taib, almunafiquna, wanafiki wa kiume, walmunafiqatu, mpaka wanawake wapo wanafiki, walmunafiqatu, na wanawake wanafiki, ba'dhuhum min ba'dhin, wao kwa wao ni kitu kimoja. Ailmunafiquna walmunafiqatu sinfun wahidun, ni kitu kimoja. Wahum mutashabihuna fi nifaqi, wanafanana katika unafiki wao. Walbu'd, wanafanana kuwa mbali, anil iman, katashabuhi ajzai shay'il wahid, kama inavyofanana zile sehemu za kitu kimoja, mkono, jicho, mguu, vyote vinafanana na mwanadamu mwenyewe. Kwa hivyo wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike wote ni kitu kimoja. Baadhuhum min baadhi, eh? Wao ni kwa wao, wao ni kwa wao, wao ndio wao, eh? Tumefahamiana? Tayib, imekuja katika Ali Imran, dhurriyatan ba'dhuha min ba'dhin, hawa wanafiki ni kizazi, baadhi yao wanawazaa wengine, sawa? Yani wanazaana, wanakuwa wanafiki hao. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhana, ya amuruna bil munkar. Tofauti na waumini, hawa wanafiki kazi yao kuamrisha mabaya. Ya amuruna bil munkar, wanaamrisha mabaya. Wayanhauna anil maarufi, wanakataza mema. Mema wao hawataki yafanikiwe. Wayakbidhuna aidiyahum, alafu wanakunja mikono yao, hawataki kuchangia katika mambo ya kheri, hawataki kuchangia katika mambo ya kheri. Moja katika sifa ya wanafiki ni hiyo. Wakati wanarudi kule katika vita, waliweka bunge wakasema, la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadhu la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, tukirudi Madina, wenye Madina yao watawatoa wahamiaji, kwa maana ya Bwana Mtume na muhajirina waliokuja, eti watawafukuza. Lakini njia ya kuwafanya wahame mji huu, la tunfiku ala man inda rasulillah, wafuasi wa Mtume msiwasaidie. Tunafahamiana eh? Hao ni wanafiki, subhanallah. Wayakbidhuna aidiyahum, wanakunja mikono yao. Nasullaha, wamesahau maagizo ya Allah, wamemsahau Mwenyezi Mungu ndio aliyewaumba, wamemsahau Mungu ndio aliyewaruzuku, wamemsahau Mungu ndio anayewasimamia. Kama Karuni vile walivyomwambia ndugu zake, imali uliopewa na Mungu, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira Wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya mazuri kwa sababu Mungu kakufanyia mazuri. Akasema aa, innama utituhu ala ilmi, sitaki kuingiliwa namna ya kutumia mali yangu, nilichuma kwa elimu niliyokuwa nayo, na kwa maana hiyo sitaki mtu aje kusimama kuniongoza nitumieje. Shawaona watu hao eh? Kuna watu huwa wanadhani kwamba mtu akipewa mali anapendwa sana na Mungu, au akipewa madaraka anapendwa sana na Mungu. We, sio hivyo. Karuni alikuwa na mali, wa inna mafatihahu latanuu bilusbati, sawa eh? Funguo tu haziwezi kunyanyuliwa na kundi la watu wenye nguvu. Lau maneno haya yangelikuwa yamesemwa na binadamu, tungesema hey, hapo baba tushushe. Umefahamu eh? Funguo tu, watu wenye nguvu, kundi la watu wenye nguvu wanashindwa kunyanyua funguo, lakini huo ndio uhalisia. Alipewa mamali yayo, tumia basi ukapate akhera. Anasema sitaki kupangiwa. Kwa hivyo wayakbidhuna aidiyahum, wanafiki wanakunja mikono, hawataki kutoa, kumrejeshea yule aliyowapa. Nasullaha, wamemsahau Mungu kabisa, ndio aliyowaruzuku, ndio aliyowaumba, hawataki kusimamia majengo yake kama haya. Nasullaha, wamemsahau Mwenyezi Mungu. Kilichofata nini? Fanasiyahum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaachilia mbali, anajua hao si katika fungu lake. Nasullaha fanasiyahum, wao wameacha twaa ya Mungu na Mwenyezi Mungu amewaacha, hana habari nao, hashughuliki nao. Fatarakahum min rahmatihi, amewaacha, amewaweka mbali na rehma zake. Wa fadlihi wajaalahum, akawafanya kalman siyina, kama waliosahauliwa. Innal munafiqina humul fasiqun, kwa hakika wanafiki ni wahuni na wametoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawatia mkono. Tumefahamu eh? Atawatia mkononi eh? Kuwaadhibu insha Allah. Tuondoke hapo eh? Au aya jamaliza eh? Tusimame hapo insha Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.